Asante. Leo kanisa duniani kote, kanisa Katoliki na Wakristo wote wanaadhimisha sikukuu ya Pasaka, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ukombozi wa wanadamu wote, Wakristo na wasio Wakristo. Na kwa hivi siku hii ya leo tunaiadhimisha kwa namna ya pekee sisi kama Watanzania, kama wanaparokia hii ya Mtakatifu Yosefu, mfanyakazi hapa Nachingwea, tukijaribu kuonyesha kwamba sisi pia tunapenda kuanza maisha mapya. Yesu amefufuka, tuletee uzima mpya na sisi tupokee uzima mpya katika maisha ya kila siku, maisha ya kuchapa kazi, maisha ya maadili, maisha ya kuwajali wenzetu. Tunapokuwa katika kipindi cha dunia yetu ya leo, si vibaya pia kusema maisha ya kupenda uhai. Kristo alifufuka kutuonyesha kwamba uhai tuliopewa ni uhai tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni uhai unaopaswa kuwa uzima wa kudumu wa milele. Na kwa hivi utamaduni unaoanza kujitokeza wa utamaduni wa kifo, utamaduni wa kutokupenda kuwa na watoto, utamaduni wa kutokupenda kuwajali, na hata mambo yanayoendelea siku hizi, mambo ya ndoa za jinsia moja, ambayo ni utamaduni ule ule wa kifo. Mwenyezi Mungu anatualika tukumbuke na tujirudi, tujitafiti, tumfuate Kristo mfufuka, tuupende uzima wa milele na tuwahudumie wenzetu. Tukifanya hivyo, dunia itakuwa na amani sana. Asanteni sana. Nashukuru.
Mimi naitwa Bwana Constantino Gabriel Ngabulila, aidha ni mwenyekiti halmashauri wa Lei Kigango Mama Nachingwea, kigango kilichopo ndani ya parokia ya Nachingwea, jimbo la Lindi. Katika kuelekea sikukuu ya Pasaka, katika kushangilia sikukuu ya Pasaka, ningetoa wito kwa wazazi kuhakikisha watoto wanalelewa katika malezi ya Kikristo ili hata baadaye wapate kuwa viongozi imara, viongozi waadilifu, wasiwe wala rushwa, wapate kuwa wazalendo katika taifa lao. Na huo ndio wito wa Kristo, anataka watu wake wawe safi kutoka mwilini hata mioyoni mwao. Watu wakiwa safi mioyoni kwa kushiriki katika sakramenti mbalimbali, watu hao wanaweza kutengeneza taifa safi lisilokuwa na dhambi, taifa lenye amani.